Tulianza kutoa kazi ya kwanza kabisa inaitwa Kisiki. Mimi kisiki niloota shambani, hata kwa jembe mi hauni ng'oi. Lakini mwezi wa 8 2018 Mungu alimchukua. Ya Mungu.
Nyingine tena kutoka Ilala Sharif Shamba jijini Dar es Salaam Tanzania, ambako meneja aliyekuwa meneja wa Sam wa Ukweli, lakini pia kwenye current situation meneja wa Steve R&B tuko naye hapa. Tusikilize mengi ambayo ungependa kuyafahamu ya huko nyuma, lakini ya saizi ni yapi ambayo mpaka saizi yuko nayo. Yuko hapa, tunafahamu kwamba anaishi hapa, lakini pia namna ambavyo ana jina lake kubwa hapa mjini, pengine leo utasikia yapi ambayo amemfanya bado akaishi Ilala Sharif Shamba. Bwana, mambo vipi kwanza Steve? Amri kwanza, Amri mambo vipi?
Ya Amri the business, poa poa.
Uko poa mzee wangu?
Ya niko poa, namshukuru Mungu.
Ya mwanangu, sisi kuna vitu ambavyo mara nyingi watu wanajiuliza sana. Sisi na mashabiki pia wanapenda kufahamu inakuwaje namna ambavyo umemanage wasanii wakubwa. Tumeona kina King Kiba, kina Nasibu Abduli, kina Mbosso, kina Rayvanny, ni watu ambao ulikuwa na bang nao, lakini at the end pia ulikuwa ni manager wake Sam wa Ukweli. Lakini watu wanahoji sana, why bado unaishi Ilala wakati Ilala inaonekana ni sehemu ambayo wanaishi watu kidogo wana maisha ya chini? Mzee wangu, why this happen?
Narekebisha kwanza kauli yako. Ila ni sehemu ambao wanaishi matajiri, Wakinga, Waarabu, sio magorofa, tumezungukwa na magorofa. So sio watu wa chini. Ilala ni sehemu ambayo mtu kama mimi ambaye nina familia, ni sehemu nimeiona ambayo imetulia, ni sehemu ambayo imetulia na maisha yake hayana mambo mengi. Alafu pia watoto wangu tangu waanze kusoma wanasoma Ilala. Kwa hiyo siwezi kusema eti naweza nikahama Ilala nikaenda Kinyerezi au nikaenda Sinza au nikaenda Mikocheni au nikaenda sijui wapi, wakati watoto wengine wanasoma darasa la 4, wengine wanasoma chekechea, wengine form 2, wengine form 3. Umeelewa? Maana unapohama Ilala, mtoto ambaye anasoma darasa la 4 kwanza huwezi kumhamisha, huwezi kupata uhamisho wa hiyo shule. Na mtoto ambaye anasoma chekechea pia ni kama unamdiscourage kwa sababu tayari kashazoea maeneo. So nihame basi, nihame nihamie kwangu kama labda nimejenga, lakini sio nihame niende Tabata eti naenda kupanga wakati Ilala nimepanga. Kwa nini nisikae Ilala?
Sawa bwana, tukiachana na hilo, nataka kufahamu namna ambavyo wasanii wa manage mpaka saizi, labda pengine kuna impact yote nzuri ambayo inarudi kwako, kwa sababu tunaona wasanii wengi umekuwa ukiwa nao na tumeona wengi sana, hata tukiingia sehemu ya kazi zako tunaona sana kazi zao ziko mle ndani, wanafanya promotion. Pengine wasanii wangapi ambao wamekukumbuka, lakini wale ambao pia walikusahau kabisa kwamba Amri hajatushika mkono, ingali uliwashika mkono, pengine leo nataka tufahamu.
Ni wengi sana wasanii, wengi sana wasanii ambao wanafanya nao kazi, ila kwa ambao wamenisahau, inawezekana wamenisahau kwa kipindi hiki kwa sababu bado hawajaona umuhimu wa ambacho nilishawahi kuwasaidia, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ipo siku moja pia watanikumbuka, kwa sababu nilivyosaidia kwa mara ya kwanza sikusaidia ili nikumbukwe, nilisaidia ili watoke kwenye maisha ambao walikuwa wanaishi wawe na maisha mengine. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa sababu nimewasaidia na maisha yamebadilika. Umeelewa? Kwa mimi niweza nikaa kama daraja la wao kwenda kwenye mafanikio, kwa sababu ni wasanii wengi sana. Nikianza kuwataja hata hii interview itakuwa ni ndogo.
Kweli bwana, nataka kufahamu namna ambavyo, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao tumeona umeishi nao, lakini ningetamani sana kufahamu moja moja, pengine tabia zao hata ndogo, zile fun na vitu kama hivyo. Kwa mfano msanii kama Rayvanny, mtu ambaye nimeona ni kama mlikuwa naye sana. Pengine Rayvanny alikuwa ni mtu wa design gani kipindi ambavyo mliishi naye, lakini pia jinsi ambavyo mliishi na Rayvanny kwako na mambo kama hayo, kwa sababu zinasikika kwamba pia aliishi hata magetoni kwako na vitu kama hivyo. Mliishi maisha gani labda?
Rayvanny sikuishi naye ghetto kwangu kwanza, ila ni mtu ambaye tulikuwa tuna bank pamoja kipindi niko na fanya kazi na producer anaitwa C9. C9 ni producer ambaye alikuwa anafanya naye kazi, lakini kulikuwa kuna producer anaitwa Bea. Kuna producer ambaye ndio yuko naye anafanya naye kazi sasa hivi. Ni watu ambao tulikuwa tuko kama family friend. So ni dogo ambaye nimempenda kwa sababu alikuwa na talent, alafu pia ni mtu ambaye alikuwa na respect. Umeona bwana, kuna mdogo wangu pia anaitwa Rhyme Biashara, ni artist naye pia kuna nyimbo ameimba naye inaitwa Silolo. Kwa ni mmoja ya dogo ambaye ni mchangamfu na pia yani anapenda ile kubond na watu.
Yeah, hivyo.
Ya, wakati upo Ilala natamani kujua sana na jinsi ambavyo Nasibu, kwa sababu nakumbuka kipindi hicho Nasibu, Alikiba wenzako walikuwa watu ambao kidogo wameshika hatamu, yani wako kila siku na trend kina Chidi Benz, yale maisha ya Kiba na Nasibu pengine kuna namna yaliwahi kuaffect, labda kwa kuwa labda uko sana Kiba, labda ukajikuta kwa Diamond kidogo kwa Benz, labda uko kwa Diamond, yani hivyo vitu kama hivyo.
Vizuri kwamba mimi waga sina tabaka. Mimi sina tabaka, yani kwamba wewe unaweza kawa mshikaji wangu alafu wewe Rahimu uongei naye. Eti kwa sababu wewe huongei naye basi mimi nisiongee na Rahimu. Hicho kitu kwenye maisha yangu hakipo. Mimi siishi kwa tabaka. So Alikiba nilikuwa naishi naye kama Alikiba, na mimi na yeye mipango yetu. Diamond nilikuwa ninaishi naye kama Diamond kwa mipango yetu. Sijawahi kuwa snitch kuchukua taarifa za Diamond kupeleka kwa Alikiba, wala sijawahi kuchukua taarifa za Diamond kupeleka kwa Alikiba, na ndio maana mpaka leo niko nao sawa.
Kuna meza manake.
Yeah.
Okay, nataka nifahamu labda tushare moment way back kwa Sam wa Ukweli, namna ambavyo matunda yalikuwa kipindi una manage, lakini baadaye baada ya Sam wa Ukweli kututoka, labda pengine situation ambayo ulipitia ilikuwa ni situation ya namna gani?
Kabla ya Sam wa Ukweli kwanza nakurudisha nyuma kidogo. So mimi sikuanza kummanage Sam wa Ukweli. Mimi nilianza kummanage Spince Seseme, ambaye aliimba na Alikiba. SP ayaya we kula ushibe. Huyo ndo pia alini encourage mimi mpaka kuanzisha hii movement yangu ya mtaa kwa mtaa. You know? Kwa ni msanii ambaye alinisaidia pia kwenye swala la manager, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu tu ambaye nafanya biashara zangu za kuuza pipi, sigara, lakini yeye aliona kitu ndani yangu akaniambia, brother, tunaweza tukafanya kitu. Mimi nikawa manager. Umeelewa? Kwa akani coach nikawa manager kweli, nikamsimamia. Tulifanya ngoma inaitwa Busara za Mapenzi ambayo baadaye ikaja kukopiwa na TID. Nyota yangu ya kwako. Lakini kumbe sisi pia tulikopi pia kumbe nje ya ngoma.
Watu mnakopia.
Tena lakini sisi ndo wa kwanza kutoa ile ngoma. Nilifanya kazi na Spince tangu 2008, lakini Mungu akajalia tukaja kutoa hit 2009. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na tulifanya show nyingi mikoani, something like that, lakini ilikuja baadaye akawa na matatizo ya macho. Matatizo ya macho akawa amevimba na nini na nini, lakini kumbe kwao kulikuwa kuna mizimu inataka Spince awe witch doctor. Umeona bwana, lakini imekuwa hivyo na mpaka sasa hivi Spince ni witch doctor na anasaidia. Ndio hivyo, kawa witch doctor na kilinge chake kiko Buguruni, kingine kiko Gongo la Mboto. Kazi zinaendelea kwa sababu alikuwa msanii ili make money, maisha yaendelee.
Kwa hiyo kutoka kwenye mziki mpaka kuwa witch doctor na saizi maisha fresh anaishi.
Maisha yanaishi kwa sababu alikuwa anaimba mziki ili apate hela, na Makarama amemchagua awe mtaalamu, kawa mtaalamu. Nasaidia watu na napata riziki, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo ni Spince. Baada ya kuacha kufanya kazi na Spince,
Da Spince na Sam wa Ukweli inakuwaje?
sema kweli nimeanza kufanya naye kuanzia 2015. 2015, lakini tulishindwa kwanza kuanza kazi kwa sababu alikuwa yuko kwenye mkataba na Al Jazeera, Papa Amesifa. Na alikuwa kwenye matatizo kidogo, alisitishwa kutoa kazi yoyote mpaka mkataba uishe. Kwa mkataba uliisha 2016, tulianza kutoa kazi ya kwanza kabisa inaitwa Kisiki. Mimi kisiki niloota shambani, hata kwa jembe mi hauni ng'oi. Hiyo ni kazi kwanza ambayo tumetoa na marehemu Sam wa Ukweli 2016 hiyo. Ikafanya vizuri sana. Baada ya kufanya vizuri sana tukafanya show, video ya kwanza tangu Sam wa Ukweli aanze kufanya mziki. Tulifanya video ambayo inaitwa Milele. Kuna kijana naye alikuwa na talent, nilimchagua nikaona huyu kijana ana kitu, anaitwa Director Ivan ambaye sasa hivi ni director wa Diamond Platnumz.
Zizo ndo kijana afu saizi ni director mkubwa.
Ni director nilimuona mimi, nilimtabilia, lakini nilimwambia mdogo wangu Director Ivan, utakuja kuwa director mkubwa Tanzania, na namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, dua zangu zimepokelewa.
Director Ivan kawa director mkubwa, ni director wa Diamond Platnumz na wasanii wengi wakubwa kama Jux, acha ni enjoy pretty t.
Maisha mafupi.
Huyo ni director Ivan. Kwa hiyo tulishoot hiyo video inaitwa Milele, tulienda kushoot Arusha. Imekuwa ni video kubwa sana, imefanya vikubwa na tumepata show nyingi, tumepata show, tumeenda Nairobi, tumeenda Mombasa, Lakini mwezi wa 8 2018 Mungu alimchukua. Ya, Mungu alimchukua Sam wa Ukweli. Nikawa sina msanii, nikamchukua Steve R&B, nikaendelea kufanya kazi na Steve R&B. Nilipomchukua Steve R&B tukafanya ngoma inaitwa Njoo Nipe Dawa, ikafanya vizuri, kafanya nafasi nyingine, so ngoma nyingi. Lakini baada ya hapo pia kuna msanii anaitwa Waiton, nikamchukua ambaye alifanya ngoma ya Masebene. Waiton nikafanya naye ngoma kadhaa, lakini mkataba wangu mimi naye ukaisha, nikawa sina msanii. Nikamchukua kijana wangu huyo Rahim. Rahim tumetoa ngoma inaitwa Njiwa, imefanya vizuri nayo. Lakini kaa na budget kwa sababu wadhamini watu wa kutia mzigo hawapo. Sababu mziki sasa hivi umebadilika, mziki umekuwa biashara. Kwa hiyo lazima uwekeze mzigo. Video kali inataka hela, kuvaa upendeze kunataka fedha. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo.